Wapi? Alafu tukasema tutaleta kitu inaitwa Baba Care. Si Baba Care? Si Baba Care tulisema? Na elimu vilevile tulikuwa nasema kutoka primary mpaka kule juu watoto watasoma bure. Tulisema namna hiyo. Sasa wanapandisha karo kwa chuo kikuu. Sasa wamepandisha kutoka 15,000 mpaka karibu 500,000. Simbona haya yote yale wamebadilisha yale yote ambayo walikuwa wametoa ahadi. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tumesema sisi tutasimama na wananchi, vile ambayo tulikuwa tunasema tutatimiza. Ushindi wetu ilinyakuliwa na tunajua vile ilinyakuliwa, sivyo? Tumeambia bwana nini, sisi hatuwezi kubadilika. Bwana Chebukati au Bwana Chebuchetha, wale mliona commissioners 4 kati ya commissioners 7, wanne walisema la, baba ndiye alishinda. Watatu wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner iliamua, mahakama kuu iliamua. Ndio tukasema pana, hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi, tutafanya uchunguzi kwa mahakama kuu. Hiyo uamuzi uliandikwa na nani? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tumesema kama wanaazimio tutaendelea mbele, tutasimama imara na tutapiga firimbi wakati ikifika. Wakati ikifika, mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Wangapi nasema tayari? Nione mkono hapa. Sasa huyu Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi mwanaume kamili.